Ni aya 21 na 22 ndani ya surati Al-Anbiya, ambayo darasa letu lilikoma jana katika aya ambayo inaonyesha upweke wa Allah tabaraka wa taala katika kuumba kwake, kuendesha kwake ulimwengu, kwa kusema lau kana fihima aliha, lau ingelikuwa katika mbingu na ardhi kuna miungu wengine ila Allahu, asiyekuwa Allah tabaraka wa taala wa pekee, la fasadata, basi mbingu na ardhi zingeharibika. Kwa sababu gani? Kwa sababu nidhamu iliyokuwa imezoeleka kwenye mbingu na ardhi ingelikuwa tofauti. Kwa kuliona hilo, Allah analeta ismu taajjub wa yuqaddisu nafsahu wa yaqulu fasubhanallahi, ametakasika Allah tabaraka wa taala kuwa na mwenziwe katika mbingu na ardhi. Hana, ametakasika kabisa, yuko peke yake. Na neno hili mara nyingi linapotokea jambo zito analonasibishwa nalo Allah, basi ulileta hili, au anapoleta jambo zito Allah ambalo kwa mwanadamu liko nje ya ufikira wake, Allah analeta neno hili. Angalia katika surati al-Isra, Allah tabaraka wa taala anasema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawla. Ameifungua suratul Isra kwa kalmatu taajjub wa taqdis wa tanzih. Neno hili kana kwamba linamfundisha yule ambaye atasikia habari iliyoelezwa asishangae wala asiipime kwa ufahamu wa kibinadamu. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa, ametakasika yule ambaye amempeleka kwa usiku mmoja mja wake kutoka msikiti wa Maka kumpeleka katika Masjidil Aqsa Palestina. Waarabu walikuwa wanapotoka Maka kwenda Palestina, basi wanatumia mwezi mmoja kwenda wakiwa wamepanda juu ya mnyama. Lakini Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya safari yake anarudi Maka, anawaambia watu faqad usriya bi laylan, mimi nimepelekwa Baitul Maqdis huu usiku. Watu wakaona kwamba huyu jamaa achanganyikiwa zaidi nini? Sisi tuenda mwezi mmoja kupanda wanyama, yeye aende leo alafu alale na sisi, amke na sisi hapa. Akamwambia tuweza tukakusanya watu ili uambie habari yako hii leo, maana umekuja na zaidi ya uongo leo. Akamwambia lete watu niwaambie, na mkiwaleta nitawaambia tu. Wakakusanywa watu, pigwa pale minje na vifijo pale, watu waje wakakusanyika. Walipofika watu wengi, ambiwa haya sasa waambie hao wameshafika, waambie. Wasemaje? Mtume awaambia leo nimepelekwa Baitul Maqdis. Watu wasema alafu umeamka na sisi hapa? Awaambie yeye, alafu nimeamka na nyinyi hapa. Watu wakaanza kushika vichwa, subhanallah, ili jitu jiongo, kumbe hili sisi twenda mwezi mzima kupanda mnyama, wewe siku moja alafu umeamka na sisi hapa. Kutahamaki aje Abubakar ambaye njoo wewe, huyu jamaa siku zote amwamini mtu wake, leo ngoja asikie uongo zaidi. Haya, kuna nini? Jamaa yako asema kapelekwa Baitul Maqdis leo, alafu kalala na sisi na kaamka na sisi hapa. Wasemaje wewe, si jamaa yako? Asema mimi namwamini na makubwa zaidi ya kupata habari za mbinguni, itakuwa haya mambo ya kwenda Baitul Maqdis. Huyu namwamini akipewa wahi na Mola wake kwamba jambo hili latakiwa hivi na mimi nakubali, nitakuwa na wasiwasi na Baitul Maqdis. Mimi namwamini na mbali zaidi kuliko hayo. Ndiyo siku hiyo Abubakar alipoitwa Abubakar ni Siddiq, kwa sababu alimsadikisha mtume kwa habari ambayo watu wote pale Maka walishangaa. Ndiyo maana Allah tabaraka wa taala alipoanza kuizungumzia safari hii alileta na kalmatu taajjub, subhana alladhi asra bi'abdihi, kuonyesha kwamba mwanadamu usilipime kwa akili za kibinadamu kutoka Maka kwenda Baitul Maqdis usiku mmoja na kurudi. Usipime hivyo, liache hilo, kwa sababu akili yako imefika sehemu imegota, imebakia sasa uelekezwe na Allah yeye mwenyewe. Innama amruhu idha arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Sasa wayapimaje mambo kama hayo na akili ya kibinadamu? Huwezi kufikia.
Kwa hiyo katika hili nalo pia la watu kufanya kwamba katika mbingu na ardhi kuna miungu zaidi ya Allah, Allah pia analishangaa. Yani mmeshindwa kuwaidhika na kufundishika mpaka mkajua nyinyi wenyewe kwamba haiwezekani mbingu na ardhi kuendeshwa na watu au na mabosi wawili au zaidi ya wawili. Haiwezekani. Imeshindwa kuwapima wenyewe akili zenu mpaka mwanzisha kwamba kuna Mungu zaidi ya mmoja. Ndio hapa analeta mshangao, fa subhanallah, ametakasika Allah tabaraka taala kuwa na wenziwe katika uendeshaji wa mbingu na ardhi. Hana jambo hilo, haliwezekani. Msipime mambo kwa akili za kibinadamu kwamba wewe kisa gunia moja huwezi kulibeba wewe peke yako mpaka wapate wenzio wakusaidie, basi uzito huo kwa Allah watakapia ufananishe hivyo hivyo kama binadamu. Allah anaendesha peke yake. Fa subhanallah, ametakasika na maovu Allah tabaraka wa taala. Utakasifu wa maovu ni wake yeye Allah tabaraka wa taala. Rabbil arshi. Angalia tena katika ufundi wake Allah tabaraka wa taala analeta kiumbe ambacho ni kikubwa kuliko hata mbingu. Al-arsh, arshur rahman, ni kubwa kuliko mbingu. Acheni kushangaa uendeshaji wa mbingu. Allah ana kiumbe kikubwa zaidi ambayo ni arshi yake, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma samawatu sab'u fil arshi illa kahalaqa. Anasema mbingu saba ukizioanisha na arshi ya Allah ni kama bangili ambayo unaitupa jangwani. Angalia nafasi inayochukua bangili jangwani. Imechukua lolote? Maana yake mbingu saba pia si lolote si chochote kwenye arshi ya Allah. Sasa nyinyi mwashangaa kwamba hii mbingu na ardhi yataka watu, yataka wamiliki wawe zaidi ya mmoja. Yeye ana arshi ambayo ni kubwa. Na ndio maana baada ya kushangaa huko analeta kiumbe chake kikubwa zaidi ili mpate kuzingatia zaidi kuona kwamba Allah halemelewi na kitu. Allah hazidiwi uwezo na kitu. Yeye siku zote kula yaumin huwa fi sha'ni, siku zote yuko kwenye kazi zake za kawaida. Fa subhanallah, utakasifu wa maovu ni wake Allah, ametakasika na kila mapungufu. Rabbil arshi, tena ambaye ni Mola wa arshi. Amma yasifun, ameepukana na yale ambayo mnayasema ya urongo kwamba Allah yeye ana wasaidizi, Allah yeye amejalia wenziwe kwenye kuendesha mbingu. La yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun, na katika sifa zake yeye haulizwi katika anayoyafanya, bali wao wanadamu ndio wanaulizwa. Ametuletea mifano ya kibinadamu. Bosi huwezi kumuuliza, Aweza akaja tu akwambia leo itabidi mwende nyumbani saa 4, tutaonana kesho hapa kazini. Wafanya kazi msianze tena kuhoji, oh sijui nani, wewe nenda. Bosi sikasema. Tumeelewana? Lakini wewe bosi kachelewa utamuuliza, bwana wewe kwa nini leo umechelewa? Kakuajiri yeye alafu amuuliza. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala yeye ndio mfalme wa ulimwengu na sisi ni watumwa kwake yeye. Kwa hiyo sisi hatuna mamlaka ya kumuuliza chochote anachokifanya. Chochote anachokifanya. Jua kulitoa mashariki kupeleka magharibi haulizwi. Kwa nini Mungu usilitoe huku ukalipeleka huku? Hapana. Bali yeye kama ndiye mmiliki wa kila kitu ana haki ya kutuuliza sisi, kwa nini nimewaambia mswali swala 5 kwa siku hamkuswali? Kwa nini nimewaambia mfunge Ramadhani hamkufunga? Kwa nini ulikuwa na uwezo kwenda hija ukwenda? Tutaulizwa kwa sababu sisi ni watumwa wa Allah tabaraka wa taala, na yeye ni mfalme anotumiliki sisi, hatuwezi kumuuliza. La yusalu amma yafalu, yeye haulizwi anachokifanya, wa hum yusalun, hali ya kuwa wao wanadamu huulizwa. Amittakhadhu min dunihi aliha, bali wamejitengenezea badala ya Allah miungu wengine. Qul hatu burhanakum, Allah anasema haya leteni hoja zenu za uthibiti wa uungu wao hawa mnaoabudu. Amittakhadhu min dunihi aliha, bali wamejitengenezea badala ya Allah miungu wengine. Aliha jamu ya ilaha, tumeelewana eh? Aliha ni mufrad, aliha ni jamu, mufrad yake ni nini? Ilah. Bali wao wamejitengenezea badala ya Allah miungu wengine. Qul hatu burhanakum, hatukatai kwamba ipo hiyo miungu mingine, haya lakini tuleteeni hoja Za udhibiti wao kwamba kweli wao wana haki. Miungu ipo mingine lakini sio ya haki. Tumeelewana eh? Makuraishi na Waarabu walikuwa na masanamu. Leo zama za leo watu wana mizimu. Yote hii iko katika manzilatul ilahia, lakini ni ilahiyatul haq, la sio uungu wa haki, ni uungu wa batil. Ili tuthibitishe kwamba nayo ni miungu ya haki, qul hatu burhanakum, leteni hoja zenu za uthibiti wao. Kwa sababu Allah tabaraka wa taala hakujisemesha tu wala hakujizungumzisha tu kwamba yeye ni Mungu, ameleta na hoja zake. Wa min ayatihi al-lailu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lish-shamsi wal-qamar wala lil-qamar wasjudu lillah. Katika moja ya kumtambua Allah tabaraka wa taala kwamba yupo na ana haki ya kuabudiwa, Allah anasema ni usiku na mchana na jua na mwezi. Kashajionyesha dalili zake, yeye kazileta. Leo tuwaona jua latoka huku lenda huku dawamu, tuwaona mwezi unakuja usiku dawamu, tuwaona usiku na mchana unapishana hivyo hivyo. Hizi ndiyo hoja na dalili zake za uwepo wake. Qul hatu burhanakum, sema kuambia leteni hoja na dalili za hao miungu wenu kwamba wapo kweli na wana haki, wamefanya nini? Hadha khalqullah faaruni madha khalaqa alladhina min duni. Allah anasema huu ndio uumbaji wa Allah. Kila unapogeuka unaona uumbaji wa Allah, minazi, miti, unaona majabali, unaona ziwa, unaona bahari, unaona wanadamu, unaona wanyama. Hadha khalqullah, huu ndio uumbaji wa Allah. Hebu leteni sasa vile ambavyo vimeumbwa na wale mnaoabudu kinyume cha Allah, nao wameumba nini? Tuleteni hata kitu kidogo ambacho wameumba ambacho kina uhai kama alivyofanya Allah. Qul hatu burhanakum, leteni hoja zenu. Kama hamtoleta hoja na dalili za miungu hiyo uwezo wao, basi miungu hiyo itakuwa ni ya batil, haistahiki kuabudiwa kwa sababu haijitambui wala haijitambulishi kwa wale wenye kuabudu. Mmejitengenezea wenyewe miungu yenu mkaipa nafasi hiyo, hali ya kuwa haina haki ya kuabudiwa. Qul hatu burhanakum hadha dhikru man ma'i, huu ndiyo ukumbusho na mtajo wa wale niliokuwa nao katika zama hizi. Wa dhikru man qabli, na ni mtajo na kumbukumbu ya wale waliopita katika mitume na nyuma zao, wote walikuwa wakimwabudu Allah peke yake. Kwa hiyo na umma huu pia watakiwa uwe na kumbukumbu hiyo na mtajo huo, walinganie hivyo kwamba Mungu ni mmoja. Hadha dhikru man ma'i, huu ni ukumbusho na mtajo waliokuwa pamoja nami sasa hivi. Wa dhikru man qabli, na mtajo na ukumbusho wa wale waliopita kabla yangu. Wote walikuwa wakilingania katika njia moja, anibudullaha wajtanibu taghut. Bal aktharuhum la ya'lamuna alhaqqa, bali wengi wao hawajui haki, hawajui kwamba Allah ndiyo haki ya kuabudiwa, na yale mizimu yao na masanamu yao ni batil kuabudiwa. Bal aktharuhum la ya'lamuna alhaqqa, bali wengi wao hawaijui haki. Fahum mu'ridhun, na wao ni wenye kuipinga haki. Siku zote wanaipinga haki. Siku zote haki inakuwa na mvutano na batil siku zote, kama tulivyozungumzia kwenye darasa letu la jana. Kwa hiyo batil mwanzo inawateka wengi katika wale wasiojua haki, inawateka wengi kwa sababu siku zote haki ina machungu ndani yake na batil ina ladha na utamu ndani yake. Angalia swala hizi, mtu ataacha biashara zake, ataacha usingizi wake, atajikokota, atakuja msikitini kuswali. Hija, mtu ataandaa pesa zake chungu mzima, tena imefikia pesa ambayo waweza ukajenga nyumba ukaishi na familia yako, lakini wafumba macho, watia nia kwa ajili ya kutafuta daraja kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, watoa zaidi ya milioni 12 kwenda zako ndani ya siku. Hija haizidi siku 5. Hija yenyewe vitendo vyake havizidi siku 5, watoa milioni 12 kwenda kule. Pana utamu, pana uchungu hapo.
Pana uchungu. Tumeelewana? Swaumu, freezer yako ina kila kitu, stoko yako ina kila kitu, nyumbani kwako kuna mpishi aliyobobea katika mapishi, lakini pia watia moyo konde, wapiga kufuli moyo wako, wasema sili mimi kuanzia alfajiri ile mpaka jioni, muadhini akiadhini nakula, jua likizama. Pana uchungu, hapana uchungu? Wacha vitu vyako umeviandaa mwenyewe. Hiyo ndiyo haki. Kwa hiyo watu wengi kwenye haki wanakimbia kwa sababu ghaliba ya haki ina machungu fulani ambayo baadaye inakuja raha kubwa. Lakini kwenye batili ladha zote ziko huko. Hadith wala haraj, raha zote ziko huko, lakini raha za muda mchache ambayo ndani yake kuna nini? Kuna machungu ya kuendelea. Allah atulinde na batili. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anasema bal aktharuhum la ya'lamuna alhaqa, bali wengi wao hawaijui haki, fahum mu'ridhun, na wao ni wenye kuipinga na kuiacha haki, kwa sababu haki ina shaitani, batili ina shaitani alingania, alafu kuna utamu fulani mwenye kufanya batili ile anaupata wa muda mchache. Wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi. Hapa pana uslubu alhasri alistithna ba'da nafi. Uslubu alhasri, kuna njia ya kwanza ya innama yakhsha Allah min ibadihi alulama. Hiyo njia ya kwanza. Njia ya pili niyo istithna baada nafi, kama anaposema wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi. Njia ya pili. Njia ya tatu takdimu ma haquhu ta'khiru, mfano iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Njia ya nne al'atfu bilakin au bal, ma jaa Muhammadun bal aliyun au walakin Ali. Njia nne hizi za hasri ambazo ikija ina lengo lake maalumu ambalo linatoka kwenye usulubu wa kawaida, na ndiyo aliotumia Allah tabaraka wa taala katika sehemu hii. Anasema wama arsalna min qablika min rasulin, hatujapopeleka kabla yako wewe mtume wa aina yoyote, illa nuhi ilaihi, isipokuwa tulimfungulia wahi, annahu la ilaha illa ana, alinganie watu kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi Allah. Fa'budun, tena waniabudu. Mitume wote kutokea Adam mpaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam wote walibeba la ilaha illa Allah. Wakati wa Musa walikuwa wakisema la ilaha illa Allah wa anna Musa rasulullah. Wakati wa Isa la ilaha illa Allah wa anna Isa rasulullah. Wakati wa Saleh la ilaha illa Allah wa anna Saleh rasulullah. Wote, hakuna mtume aliyokuja akaambiwa ni mnaswara, wala hakuna mtume aliyokuja akaambiwa ni Myahudi. Wote wamekuja tangazia Uislamu. Wote wamekuja kutangazia. Hakuna ambaye amekuja kinyume cha hapo. Na hii ndiyo faida na uthibitisho wa Allah kuleta katika usulubu huu wa hasri, kwamba hakuna mtume yoyote isipokuwa alikuja lingania jambo hilo. Hakuna ziada. La ilaha illa Allah. Wama arsalna min qablika min rasulin, tena imekuja kwa ta'mimin, tumeelewana ambayo imekuja min liifadati taukid. Kama watu wa Irabu wanasema min hapa ni harfu jari zaida. Katika lugha ya kawaida yaondoka hii, ukasema wama arsalna min qablika rasulan, ikawa rasulan maf'ulun bihi ya arsalna, lakini imeingizwa min ili kuingiza msisitizo mwanadamu aelewe kwamba aachane na kasumba kwamba wako mitume wale wengine waliopita walikuja nje ya kalima tauhidi la ilaha illallah. Ondoa kasumba hiyo, kwa sababu haya mazungumzo na usulubu uliotumika Ni kukataa jambo hilo kabisa. Hakunapo mtume hata mmoja alikuja toka nje ya kueneza kalmatu la ilaha illa Allah, hakuna. Ndiyo maana imekuja kwa msitizo kwa harfu jari zaida liifadati tawkid, kutilia msisitizo jambo hilo, pamoja kwamba usulubu wenyewe ulikuwa unajitosha ni wa hasri, lakini Allah kauongezea msisitizo. Kuwa na hilo kwamba mitume wote walikuwa ni Waislamu. Beba hilo kwamba mitume wote walikuwa ni Waislamu kwa ushahidi wa aya hii na usulubu uliotumika katika kuelezea. Wama arsalna min qablika min rasulin, na wala hatujapotuma kabla yako wewe mtume wa aina yoyote, illa nuhi ilaihi, isipokuwa tulimfenulia wahi mtume huyo, annahu, ya kwamba la ilaha illa ana fa'budun, hapana mola pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi niabuduni. Mimi mniabudu kwa sababu ndio ninastahiki kwa yote. Kwa nini nisistahiki? Mimi ndio niliowaumba nyinyi. Kwa nini nisistahiki? Mimi ndio niliowaumbia chakula. Kwa nini sistahiki? Mimi ndio niliowapa uzima, mimi ndio niliowapa afya, mimi ndio niliowapa kila kitu. Kwa nini sistahiki kuabudiwa mimi? Haki yangu ya kuabudiwa mwenda wapa viumbe ambao mimi ndio niliowaumba akawaleta katika ulimwengu. Wapi kwa wapi? Shatan, Waarabu wanasema mbali mbali. Tumeelewana? Mwenye haki ya kuabudiwa mwamnyima, mwatafuta wale ambao hawana haki ya kuabudiwa ndio mwawapa haki ya kuabudiwa. Kwa hiyo Allah anasema hilo ni kosa. Tizama tena katika ufundi wake Allah tabaraka wa taala kaanza kuelezea mengi huko nyuma kwamba ameumba mbingu, amefanya hivi, mbingu na ardhi sijui na nini, ili muone haki yake sahihi. Lakini tutaona huko mbele pia ataelezea katika baadhi ya matendo yake ili muone haki ya kuabudiwa kwake zaidi. Waqalu takhadha ar-rahman walada, na walisema kwamba amejifanyia mwingi wa rehma mtoto. Waqalu takhadha ar-rahmanu walada, wale washirikina wa Maka wanasema siku zote kwamba Allah mwingi wa rehema amejifanyia mtoto. Na Waarabu wao wanasema kwamba malaika ni banatullah, ndio maneno yao haya Waarabu waliosema, kama ambavyo manasara wao wanasema Isa ibnullah, waqalat alyahudu Uzair ibnullah, waqalat an-nasara al-masihu ibnullah. Mayahudi wanamuona Uzairi ni mtoto wa Allah, manasara wanamuona Masihi ni mtoto wa Allah. Na Waarabu pale Makka kipindi hicho wao walienda mbali zaidi, wakasema malaika wote ni watoto wa kike wa Allah. Astafa albanati ala albanini. Allah anauliza kwa mshangao, hivi ajichagulie wanawake tu aache wanaume? Wanaume mji awanasibishe na wenyewe. Mbona mkumnasibisha Allah na watoto wa kiume? Kuna siri gani hapa nyinyi Makuraishi? Tumeelewana eh? Na haya yapo katika jamii si ya Waarabu tu, hata kwenye jamii ya Kiswahili yetu hizi. Ukimwambia mtu akuchoree malaika mfano, atachora akiwa sura gani? Nzuri. Tizama Mayahudi walivyoenda mbali zaidi, mpaka yule buraku wa mtume amewekwa kichwa cha sijui mwanamke yule sijui nani yule. Mayahudi walifanya hivyo, na sisi wenyewe tumechukua jipicha lile tumeliweka kwenye dining room zetu, sijui sitting room zetu tumeweka. Mayahudi wana michezo mbalimbali, wana nini? Mnyama kachorwa vizuri huku mbele kaja kwa kichwa cha mwanamke. Alikwambia buraku alikuwa na sura ya kike nani? Lakini michezo ya Islamu tutachezewa sisi wenyewe hatujui. Mwenyezi Mungu atuepushe na hayo. Kwa hiyo katika taswiri ya kimaumbile ya kibinadamu anayofikiria mtu, akifikiria malaika anafikiria kwamba ni kiumbe chenye sura nzuri, tumeelewana eh? Chenye mvuto wa sura yake. Kwa hiyo wao Waarabu walivyoona hivyo wakaona hawa itakuwa ni watoto wake Mungu hawa, ndio wakamwambia ni watoto wa kike wa Mungu. Kama ambavyo kwenye jamii ukiambiwa uchore shetani, tukimpa mtu hapa kalamu, yule mchoraji mzuri, tukamwambia mtuchoree shetani hapa, japokuwa hujamuona, hebu kisia kumchora shetani, wafikiri sura itakujaje hapo? Itakuja jisura hilo, wallahi waweza usilale usiku pia ukaota shetani. Kwa hiyo Waarabu hii walikuwa nayo, na hata Allah tabaraka wa taala Alivyozungumzia lile ule mti uliokuwa kwenye moto zakum, innaha shajaratun takhruju fi asli aljahim kaannahu ru'usu shayatin. Allah katika kuuzungumzia mti ule shajaratu zaqum ambao unaota katikati ya moto wa jahannam. Usishangae, usiende kwenye akili za kibinadamu kwamba yawaje sasa mti waota kwenye moto. Tulizungumza sijui ni hapa au nilikuwa ni Tanga, tulizungumzia habari ya Musa alayhi salatu wasalam alivyoitwa kule Jad, katika ule mlima alikwenda kuta moto. Ule moto unawaka kwenye mti wa kijani mbichi. Moto unavyozidi kuwaka na mti ndio unazidi kupata ubichi na ukijani. Jambo ambalo lilimshangaza Musa. Musa yeye lengo lake ilikuwa kwenda chukua moto ili atafute njia ya kupita na watu wake au wapate sehemu ya kuota, kwa sababu kulikuwa ni usiku wa kiza na kuna baridi. Lakini alipofika, mbona moto wenyewe wa maajabu huu uliofuata, akawashangaa. Allah akamwambia Musa, mimi ni Mungu. Asikia sauti yatoka, mimi ni Mungu, usiogope. Kwangu mimi haogopi mitume. Nimekuita hapa, nataka nikupe kadha na kadha. Kwa hiyo ikawa yuko hivyo. Lakini sio hilo tu. Allah anasema katika surati Yasin, asili ya moto kabla hivi vibiriti hivi, na mpaka sasa watu wa vijijini wanatumia. Awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Tumeelewana eh? Hivi mwanadamu haoni kwamba sisi tumemuumba tokea mwanzo akiwa si chochote, lakini anakuja geuka na kuwa ni adui kwetu sisi. Wa dharaba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim alladhi ja'ala lakum minashajari al-akhdari, mti wa kibichi mkijani, naran. Huu moto asili yake ni mti mbichi. Wale waliokaa vijijini enzi hizo wanajua, wakiwa wanataka kuchoma vijijama vyao walivyokwenda shaka huko na kuinda, basi hawatembei na vibiriti, lakini kuna miti maalum ukifika ukipekesha mti mbichi, kiweka nyasi kavukavu, inatoka nini? Na Allah kayazungumzia hayo ndani ya nini? Ya surati Yasin. Tumeelewana eh? Ukiangalia mwisho mwisho mwa surati Yasin utakwenda liona hilo. Kwa hiyo Musa naye ilikuwa ni hivyo hivyo. Aliuona mti huo wa maajabu, badala ya kuwa mwenyewe ndachukua moto aote au apate njia, akaenda ona mti wa maajabu mbichi, lakini moto unaowaka ni mkali kwenye mti mbichi huo, na mti ule unazidi makali, unazidi kuwa kijani na mbichi, na moto unazidi makali. Kamshangaza sana. Ndivyo hivyo hivyo huo shajaratu zaqum. Allah anasema takhruju fi asli jahim tal'uha ka'annahu ru'usu shayatin, yale matunda yake ukiona kama jibichwa la shetani. Ushaona bichwa la shetani? Hii inatuonyesha kwamba Allah amefuata usulubu ule ule wa Arabu. Waarabu kuna kitu wanaita ghul. Ghul Waswahili tunaita buma. Sijui huku bara mhitaji nyinyi. Bundi kule kwetu mtoto mkaidi atishiwa kwamba buma hilo, buma hilo. Mjinyama hilo halijawahi kuonekana wala halitaonekana. Utatafuta mbuga za wanyama zote umtafute buma hutomuona. Lakini ni watoto waliokuwa watukitishwa kipindi hicho. So watoto wa siku hizi hawa wa .com hata umtishe nini haogopi. Utoto huo uliishilia kwetu sisi huko. Watishiwa buma basi wenda ndani kulala. Watu wapiga daku lao usiku, kina baba na kina mama wenda zao kulala. Ilikuwa tuwafukuzwa tusile daku, maana hatufungi bado vijidogo. Lakini wakakamaa kwamba na mimi nitakula daku leo silali, hasa uone kwa ubwabwa siku hiyo. Kwa hiyo wazee wakaa alafu wasa, mmeliona buma lile? Waanza mwenyewe, liko wapi mama? Lile laje lile. Waambie kitandani nenda lala. Watu wale wewe waachiwa asubuhi, si ufunge utakula asubuhi huko. Acha wazee wafanye mambo yao. Kwa hiyo Waarabu nao wana buma lao, wanaita ghul. Hili nalo pia latishiwa watoto Uarabuni. Ambao ghul ghul ghul. Huku kwetu ni buma jishetani hilo alionekani siku zote jinyama hilo. Kwa hiyo hili nalo ndio ile Allah anasema tal'uha ka'annahu ru'usu shayatin, kama jibichwa la shetani. Jibichwa la shetani yote hamjaliona, lakini kwenye sura yako shetani yukoje? Ni kiumbe kinachotisha, chenye makucha labda marefu, Meno yaliyotoka, sijui jibicho liko vipi. Tumeelewa na shetani ilikuwa hivyo. Na Allah naye amesifu hivyo hivyo kwenye Qur'ani. Ala kulli hal, wakawafanya kwamba malaika kwa uzuri wao wanavyohisi kwenye fikra zao kwamba ni banatullah. Tumeelewana eh? Kwamba taswiri ya watu wanaona malaika wana sura nzuri, wanavutia, na wakawanasibisha kwamba ni watoto wa kike wa Allah tabaraka wa taala. Lakini Allah hana mtoto. Tumeelewana? Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah hana mtoto, hakuzaa wala hakuzaliwa. Japokuwa vizuri mmemnasibishia navyo Allah, lakini sio haki. Tumeelewana eh? Sio haki. Allah yeye hana nafasi hiyo na hakuwa na sababu ya kujifanya mtoto. Mwajua kwa nini mtu anataka mtoto? Mwajua kwa nini twahitaji watoto kimaumbile yetu binadamu? Alafu tutaoanisha na Allah kwa nini hataki mtoto wala hakujifanyia mtoto. Mtu yoyote ambaye anataka mtoto, basi kuna moja kati ya mambo mawili makuu. Tumeelewana eh? Mtu yoyote anataka mtoto, alafu utajiangalia na wewe, utaingia kwenye hizo mbili au katika moja hizo mbili hautoingia. Mtu yoyote anataka apate mtoto ana moja kati ya mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, kila mmoja anataka akiondoka hapa duniani mtajo wake ubakie. Tumeelewana eh? Kwamba yule ni mtoto wa fulani, bwana mzee fulani, mtoto wa mzee fulani, mashallah, baba yake alikuwa mtu mwema. Ushakufa lakini watajwa kwa nyuma. Yule mtoto wake karithi baba yake moja kwa moja katika kupenda kheri. Yule mtoto wallahi akitembea kama baba yake. Kila mmoja atakaache utajo nyuma. Na ndiyo hayo yaliyompelekea Nabiullahi Ibrahim kupewa suria na mke wake Sara, yule mtumwa aliopewa Misri kule Hajar, kwa kuwa Ibrahimu ilikuwa muda wake umeenda mrefu na hana mtoto wa kumrithi. Mke wake Sara akamwambia, kwa nini nisikupe huyu kijakazi niliopewa ukamfanya ni suria, huenda Allah akakuruzuku ukapata mtoto akarithi kazi yako hii ya dawa. Ibrahimu akasema sawa, jambo zuri. Ndipo alipopewa Hajar. Kwa bahati nzuri akapata ujauzito wa nani? Wa Ismail alayhi salatu wassalam. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila mtu anataka baada ya kuondoka awe na kizazi kinaendelea, jina lake linabakia. Jina lako litakufa kama utakufa bila kuacha uzao. Jina lako limekufa siku ile ile tukikufikia. Na jina lako litabakia na kumbukumbu zitabakia kama itakuwa umeondoka, umekufa na umeacha watoto wema, mashaallah, unafanya mambo nzuri, jina lako litabakia hata kama wewe umeondoka. Hilo la kwanza kwa kila mtu anayotaka mtoto. Jambo la pili, mtu kwa nini anataka mtoto? Jambo la pili, mtu anataka mtoto kwa sababu anapofikia rika fulani la utu uzima, kuna mambo hatoweza kuyafanya. Akiwa na mtoto, mambo yale yatakuwa yanaendelea hata kama yeye hana uwezo, hana nguvu tena kufanya. Watoto wewe kaza kusema fulani chukua nenda pale, aenda afanye. Wewe wengine wala huwaambii kwa sababu tayari wameshazoea lile ambalo ulikuwa ukilifanya, wanafanya na wewe mambo yote yanakwenda na wewe hali ya kuwa una nguvu. Lakini ukiwa mtu mzima alafu ukawa huna watoto, basi ndio hapo nyumba za wazee zinakuhitaji, ukasaidiwe na serikali huko. Utapelekwa huko kama wanavyofanya Ulaya kwa roho zao mbaya. Tumeelewana eh? Haya, tuje kwa Allah. Sisi tunahitaji watoto kwa mambo mawili hayo. Aliyokuambia Allah azeeka nani kwamba atahitaji mtu wa kumsaidia kazi? Mpaka unasibishe kwamba Allah ana watoto. Allah azeeka? Allah hana maumbile hayo, hana sifa hizo kwamba kuna kipindi atakuwa ni mtu mzima kachoka, watoto wamsaidie. Hana hiyo kama sisi. Haya, Allah afa, labda akataka mtajo wake uendelee kubaki kama ninavyokufa mimi na wewe, kama tutakavyokufa sisi, kwamba sisi tukifa watoto wetu mtajo wetu utabaki kupitia watoto. Allah afa, watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, tegemea kwa yule ambaye yuko hai afi. Kwa hiyo hana sifa ya kujitengenezea mtoto kwa sababu hana sifa hizo za kuchoka, hana sifa hizo za kuzeheka, hana sifa hizo kwamba atakufa ataondoka alafu mtajo wake utakuwa umepotea. Kwa hiyo wale wote wanaomfanya Allah na mtoto, hawa ni watu ambao akili zao ni duni, fikira zao zimedumaa, Wanahitaji hawa kupigwa sindano ili wazinduke kwenye usingizi wao na ujinga wao. Waqalu ittakhadha Allahu waqalu ittakhadha ar-rahmanu waladan, na wanasema kwamba Allah mwingi wa rehema amejifanyia mtoto. Subhana, Allah analeta mshangao. Allah ana sifa za kutaka mtoto. Tumeelewana eh? Kana kwamba Allah anasema mimi nina sifa ya kuhitaji mtoto, mimi nafa kwamba mtaji wangu upitie kwa mtoto wangu atakaobakia, au mimi nazeheka kwamba mtoto aje nisaidie. Subhana, ashangaa. Ametakasika yeye na uovu, ametakasika na sifa hizo. Bal ibadun mukramun, Allah anasema bali hao malaika ni waja waliokuwa watukufu, ni waja watukufu, lakini si watoto wa Allah tabaraka wa taala. Analeta harfu al-idhrab bal, bimaana yanfi ma madha wa yuthbitu ma yati baada, kwamba yale mnayosema kwamba malaika ni banatullahi, watoto wa kike wa Allah, sio hivyo. Hum ibadun mukramun, wao ni waja wa Allah tabaraka wa taala waliotukuzwa, sio watoto wa Allah tabaraka, ni waja Allah amewatukuza mwenyewe. La yasbiqunahu bilqawli, waja hao au hao malaika hawamtangulii Allah tabaraka wa taala kusema wala kueleza jambo, hawamtangulii. Wahum biamrihi ya'malun, na wao hufanya kupitia amri zake. Kila wanachokifanya wamefanya kuambiwa na Allah. Hawawezi kisa yetu wametukuzwa na wamekuwa bora na Allah, wao wanasema kabla Allah hajasema. Wanachosema kuambia manabii katika wahi yanatoka katika nani? Yanatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Haina maana kwamba kisa ni watukufu basi wao walikuwa wakiwajua mitume tu wao wenyewe bila kupitia amri za Allah tabaraka wa taala. Allah anawatakasa. Anasema la yasbiqunahu bilqawli, hawamtangulii Allah katika kusema kauli yoyote, katika kulisemea jambo lolote hawamtangulii Allah. Yani wakawa hawajaambiwa wakaenda sema kwa mitume, hawafanyi hivyo. Wa hum biamrihi ya'malun, na wao ufanya kupitia amri za Allah tabaraka wa taala. Wanalolifanya ndio hilo hilo, kama alilolifanya Jibril katika mji wa Sodom katika kuangamiza ule mji, haikuwa utashi wake Jibril, bali ilikuwa ni amri ya nani? Ni Allah, kwamba toke kule ende kule. Alivyotoka kule, transit ya kwanza ikawa kwa nani? Nabiullah Ibrahim. Mke wa Ibrahimu alivyoonekana achia achia, kule kwetu tunasema kuchia achia, yani hajatulia sehemu moja atakajue wageni wazungumza nini. Maana wale malaika walikuja kwa sura za kibinadamu kwa mzee Ibrahim. Yule mama ikawa watu mbona siwaelewi vipi? Na ni moja ya kanuni za wanawake, kama mgeni umuelewelewi kaja nyumbani kwako, basi msikilize, mke asikilize mume wake azungumza nini. Inaweza ikawa umekuja sio watu wazuri, akatoa ripoti. Yule mama ikawa zingazinga hivi, kama hana raha raha, watu wazungumza nini na mume wake. Walivyomuona tu wakamdaka, wakambashiria kwamba na huyu mke wako atapata ujauzito, huyu atapata ujauzito huyu mke wako. Na mke ilikuwa amevuka kile kiwango cha kuzaa, kashakuwa ni bibi, kashakuwa ni bibi. Na Ibrahim naye akashakuwa mtu mzima. Yule mama alivyoambiwa hivyo, qalat ya wailata aalidu wa ana ajuzun aqim, nitazaa vipi mimi hali ya kuwa nishakuwa kijibibi mimi kikongwe. Wa hadha ba'li shaykhan, na huyu mume wangu kashakuwa ni mtu mzima, naye huyu aweza kucheza huyu mpaka tukatafuta mtoto huyu. Qalu atajabina min amri Allah, unastaajabu amri ya Allah. Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahla albayt, nyinyi mna rehema maalumu na baraka za Allah maalumu watu wa nyumba ya mtume. Kwa hiyo akaambia usistaajabu, tatizo lenu nyinyi wanadamu mambo ya kiungu mwayalinganisha na akili za kibinadamu, kwamba mwanamke akiwa na miaka 90 hazai, Hiyo ni akili ya kibinadamu, lakini katika uwezo wa Allah yashindikana? Haishindikani. Angalia, Allah ameleta mifano yote ya mambo ambayo hayawezekani kiungu, lakini katika akili ya kibinadamu ya nini? Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Hii ni raddi kwa wale Wakristo wanaosema kwamba Isa ni mwana wa Mungu kwa sababu amezaliwa bila ya baba. Allah akawapiga mifano, acheni kudanganyika kwamba kisa mtu kazaliwa hana baba waoanisha na akili yako ya kibinadamu. Hapa ni mambo ya kiungu, haizungumziwi ubinadamu, akili zenu fupi nyinyi. Mfano wa Isa ni mfano wa nani? Wa Adam. Adam amemuumba na nini? Na udongo. Thumma qala lahu kun fayakun, kisha neno lake likatoka kwamba kuwa mwanadamu, udongo huo ukawa mwanadamu. Kwa hiyo nayo Isa naye hivyo hivyo, msistajabu sana, kwa sababu Allah tabaraka wa taala alisema kuwa Isa akawa Isa, au kuwa mwanadamu akawa mwanadamu. Tizama wenyewe watu wa tafsiri wanasema atful ajabu min ajab, imeatifiwa kutoka kwenye kitu chenye kushangaza kwa kile chenye kushangaza zaidi. Musa nani, Isa na Adam, anoshangaza zaidi katika kuumbwa ni nani? Adam. Kwa nini anashangaza zaidi? Kwa sababu hana baba wala hana mama. Isa ana fadhali. Tumeelewana eh? Isa ana fadhali, ana mama. Kwa hiyo kama ingelikuwa tuna haki ya kumnasibisha mmoja kuwa ni Mungu, basi ilikuwa nani aambiwe ndio Mungu? Adam. Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turab. Lakini wanadamu vichwa mchunga, hawaelewi. Akili zetu kwa sababu ni fupi, alafu tuzitumia hivyo hivyo na ufupi. Yatakiwa wakati fulani akili yako isarendi, isilimu katika mafundisho kama hivi. Uiachie mafundisho yafanye kazi, akili yako isimame. Sio kila jambo ulioanishe na akili yako ya kibinadamu utafeli mwanadamu, utafeli. Tumeelewana eh? La yasbiqunahu bilqawli wa hum biamrihi ya'malun. Hawamtangulii Allah katika kauli. Malaika hawamtangulii Allah katika kusema, wanalosema latoka kwa Allah tabaraka wa taala. Wa hum biamrihi ya'malun, na wao ni wenye kufanya na kutenda kupitia amri za Allah tabaraka wa taala. Ya'lamu ma baina aydihim, yeye Allah anayajua yale yaliyokuwa mbele yao hao malaika, wama khalfahum, na yale yaliyokuwa nyuma yao hao malaika. Tumeelewana eh? Anajua kwamba yapi wanayafanya na yapi hawajayafanya, yote anajua Allah tabaraka wa taala. Wala yashfa'una illa liman irtada, na wala hawatowaombea malaika watu wowote illa liman irtada, isipokuwa watawaombea wale walioridhiwa na Allah tabaraka wa taala, ahlul imani wassuluk wad-din, isipokuwa watawaombea wale walioridhiwa na Allah katika watu walioshikamana na dini, watu wenye imani, watapata shafaa ya malaika yauma alqiyama. Lakini wale wasokuwa na imani hawatopata uombezi wa malaika. Tumeelewana eh? Wala yashfauna, na wala hawatowaombea watu siku ya kiyama malaika, illa liman irtada, inakuja istithnai munqata, isipokuwa wale ambao Allah amewaridhia katika ahlul iman. Wa hum min ghashiyatihi mushfiqun, na wao ni wenye kuogopa, ni wenye kupata hofu ya kumwogopa Mola wao. Malaika wana hofu ya hali ya juu, wana hofu. Angalia, imekuja katika hadithi sahihi kwamba Allah tabaraka wa taala anapotaka kuleta amri ardhini, basi umuita Jibrili, alafu anamwambia atangaze kwamba Allah anapeleka amri fulani. Malaika wa sehemu hile wote usujudu kumnyenyekea Allah tabaraka wa taala kwa hofu. Wana hofu sana kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Wahum min khashyatihi mushfiquna, wao katika kumwogopa Mola wao ni wenye kumwogopa sana, wanamuogopa sana Allah tabaraka wa taala. Lakini wanadamu waliokuwa dhaifu wana ujasiri wa kupambana na vitimbi vya Allah tabaraka wa taala na adhabu za Allah, lakini maskini Mwisho wa wote inakuwa hawana pa kusimamia. Mwanadamu ndio atakiwa awe na hofu zaidi kwa Allah tabaraka taala. Waman yaqul minhum inni ilahun min duni fadhalika najzihi jahannama kadhalika najzi dhalimin. Waman yaqul, anaifungua aya hii kwa sighatul umum. Waman, yoyote na yoyote, yaqul minhum, atakayesema miongoni mwao, inni ilahun, kwamba mimi ni Mola, min duni, badala ya Allah tabaraka wa taala, fadhalika najzihi jahannama, hivyo hivyo basi tutamlipa yeye moto wa jahannam. Kadhalika najzi dhalimin, vivyo hivyo ndivyo tutakavyowalipa madhalim. Mufassirun katika kuifasiri aya hii wamezungumzia njia za aina mbalimbali. Qala Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhum, waman yaqul minhum inni ilahun, yoyote atakayesema miongoni mwao kwamba mimi ni Mola, anasema kauli hii inamuhusu Iblis laanatullah, yeye ndo alojitangazia haya kwa ule uhodari wake wa kufanya maasi. Lakini wako ambao wameinasibisha kauli hii kwamba ni malaika. Allah tabaraka wa taala anazungumzia tufaradhishe kuna yoyote katika malaika atajaribu kusema inni ilahu min duni, kwamba mimi ni Mola kinyume chake yeye Allah, basi pia atapewa adhabu. Japokuwa hakuna malaika ambaye alisema hivyo, wala hakuna malaika ambaye atakuwa na ujasiri wa kusema hivyo. Imeletwa kama iftiradhia. Kama itatokea malaika yoyote atasema mimi ni ilah, basi Allah anasema kadhalika najizihi jahannam, tutamlipa naye pia moto wa jahannam, ataingia motoni kama wanadamu na majini, kama atatokea. Lakini hakutokea na wala hatotokea, imekuja kama iftiradhiyat. Fadhalika najizihi jahannama, vivyo hivyo ndivyo tutakavyomlipa yeye moto wa jahannam. Kadhalika najzi dhalimin, na vivyo hivyo ndivyo tutakavyowalipa washirikina. Adh-dhalimin hapa imekuja kwa maana ya washirikina katika mimbabi aula, tumeelewana eh? Kwa sababu aya hizi zinazungumzia washirikina, tumeelewana eh? Aya zinazungumzia washirikina. Waqalu ittakhadha arrahmanu walada, ni ushirikina huu, kumnasibishia Allah kwamba amezaa anamshirika, ni ushirikina huu. Kwa hiyo Allah anazungumzia kadhalika najzi dhalimina, vivyo hivyo ndivyo tutakavyowalipa washirikina ambao wamedhulumu haki ya Allah tabaraka wa taala ya kumwabudu na wamempa kiumbe wake. Kwa nini wameitwa dhalimina washirikina? Kwa sababu wamepora haki ya Allah ya ibada, wamemdhulumu Allah haki yake, wamewapa wanadamu na viumbe vingine. Ndio maana wameitwa dhalimina washirikina, wamemdhulumu Allah tabaraka wa taala. Awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minun. Awalam yara alladhina kafaru, hapa imekuja kwa maana ya ru'ya, pamoja hao makafiri hicho wanachoambiwa kipindi hicho hawakuwepo. Tumeelewana eh? Ni kama vile Allah tabaraka wa taala anavyomwambia mtume wake, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, hivi uone Muhammadi namna Mola wako alivyowafanya watu wa tembo. Mtume alikuwepo eh? Mtume hakuwepo, bali imekuja katika riwaya kwamba mwaka ule ndio mwaka aliozaliwa mtume, amal fil. Alikuwa nkijichanga wakati Abraha anakuja kutaka kuiangamiza Makka, Al-Kaaba yake na watu wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio siku aliozaliwa, mwaka ndio ule mwaka aliozaliwa. Lakini Allah anamwambia alam tara, kana kwamba anamwambia alam ta'lam, hivi hujui kwamba Mola wako aliyoyafanya kwa watu wa tembo. Tumeelewana eh? Anamwambia kwa maana kwa yakini kwamba Allah amekwambia alichofanya, uoni au hujui.
Na makafiri nao wanaambiwa hivyo hivyo kwenye aya hii, pamoja hawakuwepo wakati wa uumbwaji wa mbingu na ardhi, lakini Allah anawaambiaje? Awalam yara alladhina kafaru, hivi hawakuona wale ambao wamekufuru, anna samawati, kwamba mbingu wal ardh na ardhi, kana taratqan, zilikuwa zimegandana, fafataknahuma, sisi tukaziachanisha. Hivyo hawaoni kulikuwa na mtu kipindi hicho? Lakini Allah anawaambia kwa usulubu huu kwa sababu wote hao walisoma Taurati na Injili ambazo ndani yake kulikuwa na maelekezo ya uumbaji wa mbingu na ardhi. Kwa hiyo aliwazungumzia alam tara alladhina au alam yara alladhina kafaru, kana kwamba kwa kusoma kwao kwenye vitabu hivyo wana elimu na wanajua hii mbingu ilivyokuwa. Imekuja katika Taurati, katika baadhi ya riwaya wanasema kwamba kitu cha mwanzo kukiumba Allah tabaraka wa taala ilikuwa ni nuru. Aliumba jauhara, fanadhara ilaiha nadhratan mahaba, Allah kaiangalia nuru hile, nuru hile ikageuka ikawa ni tunasemaje hizi gesi hizi mvuke, bukhari, kawa mvuke na moshi. Moshi ukapanda juu, ulivyofika juu ukawa nini? Ikawa mbingu. Na ile gesi na bukhari ile na mengine yalibakia ndio ikabakia ardhini, yakaganda yakawa ni ardhi. Thumma stawa ila samai wa hiya dukhan faqala laha walil ardi itiya taw'an aw karhan qalata ataina ta'i'in. Allah ameizungumzia pia katika baadhi ya sura kwamba thumma stawa ila samai wa hiya dukhanu, kisha Allah baada ya kuumba ardhi akaikusudia eneo la juu, na kipindi hicho eneo la juu ilikuwa ni moshi. Tumeelewana? Thumma stawa ila sama wa hiya dukhanun, wakati huo kabla ya kuwa mbingu ilikuwa ni moshi. Tumeelewana eh? Faqala laha walil ardi tiya taw'an au karha, Allah akaiambia pamoja na ardhi, ninyenyekeeni kwangu kiulazima na kwa khiari. Qalata ataina ta'iin, mbingu na ardhi zote zikasema tutakunyenyekea bila matatizo Allah tabaraka taala. Kwa hiyo kuna mwingiliano fulani kati ya yale kidogo na yalikuwa huku. Tumeelewana eh? Hii ikawa ndiyo mwanzo wa kupatikana mbingu na nini? Na ardhi, kwamba ilikuwa ni kitu kimoja, Allah akakitenganisha, hiki kikaenda juu kikawa mbingu na chengine kikaganda kikabakia kuwa ardhi. Wallahu a'lam. Baadhi ya mufasirina wasema wamechukua hili, lakini wengine wanasema hapana, sio hivyo. Kuna gogoro kubwa katika aya hii kati ya mufassirini. Tumeelewana eh? Na haya yalianza tokea katika aya inayozungumzia kwamba ardhi ni kurawia, ardhi ni duhara. Tumeelewana eh? Na aya zinazokuja kuthibitisha kwamba ardhi inatembea na inazunguka, zipo aya, lakini wanazuoni mwanzo kabisa huko walitofautiana sana, wengine wakawaona wale wanaosema ardhi inazunguka kama ni makafiri, lakini baadaye uthibitisho ulikuja kuonekana wanadharia, ikaonekana kweli ardhi inazunguka na milima nayo inazunguka kama aya ambavyo zitatuonyesha. Wao wanasema kwamba awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanat ratqan fafataknahuma, kwamba hawaoni makafiri ya kwamba mbingu na ardhi kila moja ilikuwa imejishikamana haina chochote. Fafatatkanhuma, Allah anasema tukazi kila moja wapo tukaipasua pasua. Mbingu tukaichomoza ikatoa nini? Mvua. Ardhi nayo tukaipasua pasua ikatoka nini? Ardhi. Kana kwamba wanakataa ile kauli ya kwanza kwamba vilikuwa ni kitu kimoja alafu vikatawanyika, kimoja kikabakia kule, kimoja kikawa. Wao wanasema hapana, hii ni kila kimoja kilikuwa kwake, lakini kilikuwa hakina chochote. Sio, umeelewa eh?
Ardhi haina uwezo wa kumeesha mimea na mbingu ilikuwa haina uwezo wa kumeesha nini, kutoa nini? Maji. Kila kauli hizi wameenda wanazuoni wameziangalia, na hakuna anamwambia mwenzie kwamba huyu kakosea huyu. Kila mmoja ni ijtihadi na kila mmoja amekuja na aya zenye kuthibitisha ile kauli yake anayosema. Allah tabaraka wa taala anasema katika suala aliyokuwa akimzungumzia Nuh, fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir wafajjarna al-ardha uyunan faltaqa al-ma'a ala amrin qad qudir. Allah tabaraka wa taala anasema katika aya hii alipokuwa akimnusuru Nuh kupitia jahazi lake, asema tukaifungua milango ya mbingu. Milango ya mbingu tulivyoifungua ikatoa maji yenye kububujika. Wafajjarna al-ardha uyunan, na ardhi nayo tukaitolesha chemchemu. Faltaqal ma'u ala amrin qad qudir, maji ya mbinguni na maji ya ardhini yakakutana katika jambo ambalo limekadiriwa. Kwamba mbingu, katika hii kauli ya pili, kwamba mbingu ilikuwa haina milango ya kutoa maji, tumeelewana? Na ardhi nayo katika kusadikisha kwao, kutilia nguvu kauli yao, na ardhi nao hailikuwa haina uwezo wa kumeesha nini? Kumeesha mimea. Ndiyo maana yake Allah akasema awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan, hivi hawakuona wale ambao wamekufuru kwamba mbingu na ardhi kila moja ilikuwa imeganda, imeshikamana hiyo yenyewe kwa yenyewe, hakuna mbingu inotoa maji wala hakuna ardhi inaotesha chochote. Fafataknahuma, na vyote hivyo viwili tukavitoboa toboa na kuvitawanyisha ili ardhi itoe mimea na mbingu itoe nini? Itoe maji. Wallahu alam. Kauli zote hizo wanazuoni wamejitahidi katika kuifasiri aya hii ya kwanza kwamba mbingu na ardhi zilikuwa zimenatana kama walivyotoa ushuhuda uliokuwa kwenye Taurati. Tumeelewana eh? Na wanasayansi pia nafikiri wanasema hivyo hivyo eh? Hamna wanasayansi humu? Hatutafuti wanasayansi kuthibitisha aya, hapana. Tunataka tujue tu Rauda wanasemaje, uongo gani? Hamna mwanasayansi humu? Eh? Ilikuja kilitokea kitu kikubwa kikapiga fataki, katawanyika, ndio zikatoka sijui Jupiter, Mars, sijui dunia, sijui nini huko. Ah, mna taabu jiji. Ala kulli hal, waja'alna min alma kulla shay'in hayy. Allah anasema na tumefanya kupitia maji kila kitu kupata uhai. Kila kitu kupitia maji tumekifanya kwa. Hakuna kitu ambacho hakina akikupitia maji. Hata hizo kamera unazoziona hazina uhai, ni jamidati hizi. Lakini uundwaji huo inawezekana pia umetokana katika nini? Katika maji. Kila kitu kinapata uhai kupitia maji. Wenyewe wanasema, wanasayansi hao eh? Wenyewe wanasema mwili wa mwanadamu una asilimia ngapi maji? 75, si ndivyo? Asilimia 75 eh? Ndivyo eh? Asilimia 75 ya mwili wa mwanadamu ni maji. Asilimia 25 tu ndio vingine hivyo. Kwa hiyo maji yana nafasi kubwa, na utaona mtu anapokosa maji kwenye mwili basi anakuwa kwenye hatari zaidi kuliko mtu anakosa damu, anapungukiwa na damu. Kwa kuwa maji ndio yanoendesha. Hayo macho yako kuona vizuri sababu ya maji mwilini mwako yako yamebalance. Hayo masikio yako kusikia vizuri ni balance ya maji. Miguu yako kutembea tu kwenda mbele ni maji. Ukikosa maji wewe magoti hayo yananyong'onyea, hayo yanakosea, yananyong'onyea. Kwa hiyo kwenye viumbe vyote vilivyokuwa na uhai. Katika aya nyingine Allah tabaraka wa taala asema Allahu khalaqa kulla dabbatin min ma'in faminhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi ala rijlaini wa minhum man yamshi ala arba' yakhluqu Allahu ma yasha. Allah ameumba kila kiumbe chenye uhai, amekiumba kupitia maji. Wako katika viumbe hivyo ambavyo vinatembelea tumbo kama ni nyoka. Mwingine eh? Simba tembelea tumbo.
Tusema tumbo. Faminhum man yamshi ala batnihi, wapo katika viumbe hao walioumba kupitia maji wanaotembea kupitia tumbo kama nyoka. Wa minhum man yamshi ala arba, ay ala rijlaini, na wako ambao wanatembelea miguu miwili kama kuku. Mbona shekhe hujitaji wewe? Mwanadamu, tumeelewana eh? Wa minhum man yamshi ala arba, na wako wanaotembelea miguu minne kama simba, ng'ombe, wanyama hao. Tizama katika ufundi wa Allah tabaraka wa taala, ameanza kutaja kile chenye kushangaza sana. Kutembelea tumbo kinashangaza sana. Tumeelewana eh? Na maisha yanakuwa hivyo. Nyoka kutokea kuzaliwa maisha yake mpaka kufa ni kutembelea tumbo. Tumeelewana eh? Ni jambo zito, ndio maana Allah amelitanguliza kwenye kutaja wa minhum man yamshi ala batnihi. Alafu aliporuka hilo akaja ambalo linashangaza kidogo, sio sana. Linashangaza kidogo. Wa minhum man yamshi ala rijlaini, wale wanaotembea na miguu miwili pia wanashangaza kidogo. Wanashangaza sana. Kutembelea miguu miwili ni stamina nzito, ni ubalance unaotakiwa uulinde ndio utembee. Tumeelewana? Ili utake ujue kwamba jambo hili ni zito, angalia mtoto wa ng'ombe na mtoto wa binadamu wanapozaliwa. Ni nani ambaye anatembea haraka? Kwa nini? Kwa sababu hali yake ni nyepesi. Mwanadamu analizia. Sasa hivi wajiona wewe kwa sababu tayari ushavuka, waona kama kitu cha kawaida, lakini kitu cha maajabu. Yawezekawa ng'ombe akikuona akushangaa wewe. Yule anata vipi na miguu miwili yule? Ndio maana katika kupanga Allah alipanga akataja kile chenye kushangaza zaidi, kutembelea tumbo. Wewe kama utapewa wiki moja utembelee tumbo, wallahi uweze ukakonda. Siku ukiambiwa tumekufungulia leo tembelea miguu yako, basi uweze kusema hata leo sina hamu ya kula, niacheni kwanza. Kwa sababu ukitaka kwenda chooni tumbo, sijui ukitaka kwenda kunywa maji tumbo, ukitaka kuja msikitini tumbo. Ni nzito, lakini Allah yeye ana uwezo wake, amefanya hivyo. Na yote haya ameyaumba Allah, ameyatengeneza ili watu wamtambue Allah tabaraka wa taala. Tumeelewana? Watu wamtambue Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kila kitu Allah amekiumba kupitia maji, kinapata uhai wake katika maji. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minun, na tumejalia katika maji kila kitu kupata uhai. Hivi hawaamini tu wanadamu, bado hawaamini tu uwepo wa Allah tabaraka wa taala. Tumuombe Allah kwa ukarimu wake na uwezo wake ajalie yale ambayo tumefundishana yawe katika mizani zetu siku ya Kiyama. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna tibaa wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhil ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Naam, maswali.